Mimi kwa majina naitwa Joshua Hungura Mbwana, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze. Ninakupongeza kwa moyo wa dhati namna ambavyo unatuongoza katika mkoa huu wa Singida, lakini namna ambavyo umejitoa kwa ajili ya kuwasaidia na kuhangaika na shida za watu wa mkoa huu wa Singida. Mwenyekiti, nakupongeza sana wewe na katibu wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama hapa kusalimia, lakini ninaomba walao niseme maneno mawili matatu kwa watu hawa wa Ibaga. Na hii naomba sana vijana wenzangu mnisikilize. Ndugu zangu, alikuja hapa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu Tundu Lissu. Tundu Lissu anatoka wilaya ya Ikungi ambaye mimi ndiye katibu wake. Kule kwetu sisi tumeshamkaba vizuri, ameona hamna namna nyingine, anaamua kwenda kwenye wilaya zingine. Ninachotaka kuwashauri, msikubali kudanganywa tena. Mama Samia anafanya kazi kubwa mno, lakini amejitoa kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo watu wachache wanaokuja kupotosha kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, basi tuwapuuze na wala tusiwaunge mkono wala tusiwasikilize. Tuendelee kuiunga serikali mkono, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Ndugu zangu wa Ibaga, nataka niwakumbushe mambo machache. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kupigwa risasi alikaa Nairobi. Mtu wa kwanza kwenda kumsalimia Mtanzania alikuwa Mama Samia akiwa makamu wa rais. Lakini wakati huo alipoondoka kwenda Ubelgiji, mtu wa kwanza kwenda kumfuata Ubelgiji alikuwa Mama Samia akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia ndiyo aliyomwambia Tundu Lissu arudi Tanzania. Na baada ya Tundu Lissu kurudi Tanzania, bado Mama Samia alisema alipwe pesa zake zote alizokuwa anazidai kipindi akiwa mbunge, na akalipwa hela zile. Lakini bado Mama Samia aliwaondolea kesi viongozi wote wa Chadema akiwepo Mbowe, Tundu Lissu na wenzao wote, aliwafutia kesi zote zilizoko mahakamani. Huyo ndiyo Mama Samia mwenye moyo wa huruma. Lakini kibaya zaidi, watu hawa hawamlipi jema Mama Samia. Wamerudi kuwa mwiba, kumtukana na kumdhalilisha mbele ya Watanzania wenzake. Mimi ninawaomba tusikubali kubaguliwa kwa Mheshimiwa Rais. Tundu Lissu anazunguka anasema Mama Samia ni Mzanzibari. Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume walishaziunganisha nchi hizi kutoka Tanganyika na Afro Shirazi, leo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mazingira hayo hatuna Mtanzania wala hatuna Mzanzibari. Sisi wote ni Watanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana tupuuze mambo ambayo yanafanyika na ya uongo ambayo hayana tija. Lakini kazi nyingi ambazo zimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakati wenzetu wanajua kutukana na kukashifu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analeta umeme Ibaga. Wakati wenzetu wanatukana na kukashifu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajenga madarasa kwenye kata ya Ibaga. Wakati wenzetu wanajua kukashifu na kutukana, Mama Samia anajua kuleta maji kwa wananchi. Wakati wenzetu wanajua kutokana na kukashifu, Mama Samia amezindua SGR kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Piga makofi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Sasa shida ya wenzetu wanaiona nchi hii kama vile imetengenezwa juzi ama ilikuwa hivi. Ndugu zangu, Tanzania haikuwa hivi. Tanzania imepata kazi kubwa Kwa viongozi wetu kuijenga mpaka kufikia hatua hii. Wenzetu hawajui, kwa sababu hata Waswahili wanasema mtu aliyobebwa mgongoni hajui umbali wa safari. Chama cha Mapinduzi tunajua tulipoitoa nchi hii. CCM ndio iliyotafuta uhuru wa nchi hii. Tunajua tulikoitoa nchi, tunajua mahali nchi ilipo na tunajua tunapotaka kuwapeleka Watanzania. Ninawaomba sana vijana wa Ibaga, msifanye siasa za kishabiki. Siasa ni maisha yetu. Tuendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chama chenye nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania. Tunawaomba sana kwa sababu wenzetu hawana nia njema na sisi. Alafu anafika mahali anasema CCM imekaa madarakani muda mrefu. Hivi niwaulize, tulipotafuta uhuru wa nchi hii tulikubaliana na nani tutakaa muda gani ili tuiache nchi hii? Tunataka kuwaambia wapinzani, kwa kuwa tulitafuta uhuru wenyewe, tutakaa madarakani mpaka kiama kitakapokuja. Ndio